Moto umewaka. Hizi ni habari njema Tanzania. Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer wainuka uangaze. Jumapili ya wiki hii amekuandalia kongamano kubwa kubwa sana, kongamano la ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako. Kongamano hili kubwa na la kihistoria litafanyika katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam.
Ni kongamano kubwa sana la kula keki ya upako na ukombozi wa siku ya kuzaliwa.
Today.
Lazima ule keki ya upako kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Kama walikulisha vya giza, tutakulisha vya nuru.
If they darkness will feed you the things of light.
Kama walikulisha vya ushirikina, tutakuvilisha vya nguvu za Mungu.
If of superstition will feed you the things of anoint everything will release they have to shine.
Kama walikufanyia mazingara yote, tunaachilia upako wa miujiza. Lazima siku yako ing'ae kwa jina la Yesu. Lazima nyota yako ifunguliwe.
Awamu ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Awamu ya pili ni kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Kumbuka, siku yako ya kuzaliwa ikikombolewa, maisha yako yamekombolewa, nyota yako imekombolewa. Kila nira, uganga, uchawi, ushirikina, mazingaombwe, magonjwa yote, vyote vitaharibiwa kabisa.
Mimi nilikuwa nimefunga kuona siku zangu kwa miaka 7.
Miaka 7 ulikuwa uone.
Ndio, siku ya kula keki nikala keki. Baada ya hapo niliendelea kuona siku zangu mpaka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nilikuwa naandamwa na magonjwa ya mara kwa mara, haswa mapigo ya moyo yalikuwa yanashuka. Mwaka 2021 nikaitambua hii madhabahu, afya yangu ikajengeka vizuri kwa kweli, hiyo hali sina tena.
Jumapili hii tutakula keki ya upako kwa pamoja. Hakika hii ni Jumapili ya ukombozi wa siku ya kuzaliwa na ishara, maajabu na miujiza. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.